Kabla ya kuingia kwenye takwimu, ningeomba tujikumbushe tupate uelewa nini urari wa biashara au trade balance. Trade balance ni thamani ya bidhaa ambazo zimetoka Zanzibar zikasafirishwa kwenda nje ya nchi, unatoa na thamani ya bidhaa zilizotoka nje ya nchi zikaingia Zanzibar. Kwa hivyo bidhaa zote ambazo zimetoka Zanzibar zikenda nje, thamani yake zote zile unatoa na thamani ya bidhaa zilizotoka nje zikaingia Zanzibar.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imeeleza kuwa bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba 2023 zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 11.7. Haya yameelezwa na mkuu wa divisheni ya utoaji huduma kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, Bakari Hamis Kondo, ambapo amefafanua kuwa thamani ya bidhaa zilizosafirishwa zimepungua kwa asilimia 67.0 ikilinganishwa na mwezi wa Novemba 2022 na kwa asilimia 21.8 ikilinganishwa na mwezi wa Oktoba 2023, ambapo kundi la vyakula na wanyama hai limechangia kwa asilimia 79.5.
Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwezi wa Novemba mwaka 2023 urari wa kibiashara umeonyesha nakisi ya shilingi za Tanzania bilioni 111.2. Tunaposema nakisi manake ni negative, na kama nilivyokwisha kusema tunachukua thamani ya bidhaa zilizosafirishwa, unatoa thamani ya bidhaa zilizoingizwa. Zanzibar ni nchi ya visiwa na nchi za visiwa zote zinakuwa zinaagiza zaidi bidhaa kutoka nje kuliko wanavyosafirisha. Kwa hivyo ukichukua thamani ulizosafirisha ukitoa iliyoingiza, mara nyingi utapata minus. Sasa ile minus ndio tunasema nakisi. Nakisi hii ambayo nimeizungumzia imepungua kwa asilimia 13.5 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi wa Novemba mwaka jana, mwaka 2022, na pia imepungua kwa asilimia 9 ikilinganishwa na nakisi ya mwezi wa Oktoba mwaka 2023, na kusudia mwezi wa nyuma yake wa hii uwasilishaji ambao tunaofanya.
Aidha, amefafanua kuwa thamani ya bidhaa zilizoagizwa imepungua kwa asilimia 25.1 ikilinganishwa na mwezi uliopita, ambapo bidhaa zilizoagizwa kwa mwezi wa Novemba 2023 zina thamani ya shilingi bilioni 123.0.
Takwimu zinaonyesha kuwa uwiano wa usafirishaji na uagizaji kwa mwezi wa Novemba mwaka huu 2023 ni asilimia 9.5. Kama tunavyoona pale kwenye grafu ile kule ni asilimia 9.5. Uwiano huu umepungua kutoka asilimia 21.6 kwa mwezi kama huu tunaowasilisha lakini mwaka jana. Lakini pia umepungua kutoka asilimia 10.9 kwa mwezi wa Oktoba mwaka 2023, mwezi wa nyuma yake wa mwaka huu.
Sambamba na hayo, amesema kuwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Novemba 2023 imefikia asilimia 80.0 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa, huku Singapore ikiongoza kwa kusafirisha bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7 sawa na asilimia 39.8.
Tukija kwenye eneo la usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza. Kwa mwezi wa Novemba mwaka 2023 bidhaa zilisafirishwa kutoka Zanzibar kwenda kwenye nchi 20 tofauti duniani. Lakini kwenye hizo nchi 20 tofauti kuna nchi tano ambazo ziliongoza. Ninaposema kuongoza, thamani ya bidhaa zilizopelekwa kwenye hizo nchi tano zilikuwa zina thamani kubwa sana ukilinganisha nchi nyingine. Takwimu zinaonyesha kwamba usafirishaji wa bidhaa kwa nchi tano zilizoongoza kwa mwezi wa Novemba mwaka 2023 ulifikia asilimia 80.0 ya thamani ya bidhaa zote zilizosafirishwa. Kwa hivyo asilimia 20 iliyobakia ya thamani ya bidhaa ndo zilikwenda kwenye nchi 15 zilizobakia. Na kwenye nchi hizo tano ambazo ziliongoza ni nchi ya Singapore iliongoza kwa kuwa na bidhaa zenye thamani kubwa zaidi, ambayo Singapore Bidhaa zilizosafirishwa kwenye Singapore zilikuwa na thamani
Kwa upande wake, mkurugenzi wa viwango, uratibu wa takwimu na tafiti kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Bakari Kitwana Makame, na meneja uchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania ofisi ndogo ya Zanzibar, Moto Ngwinganile Lugobi, wamesema kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa viwandani inaonyesha kuwa Zanzibar inaendelea vizuri kiuchumi, sambamba na kuwatoa hofu wananchi wa Zanzibar kutokana na kupungua kwa bidhaa za walaji. Amesema ni hali ya kawaida kibiashara na hakuna changamoto yoyote.
Inaonyesha wazi kwamba tuna shift sasa, baada ya kuagiza vyakula kwa sana, sasa tunaelekea kwenye production yetu sisi wenyewe ya ndani, kwa sababu unapoagiza intermediate goods maanake una viwanda, au sio? Unataka kuzalisha. Kwa hiyo hii ni element nzuri kwa watu wa uchumi kuona kwamba sasa tuna move.
Ni bidhaa ambazo zinapita kwenye nchi fulani, lakini sio final destination ya ile nchi. Na ukienda kwa mfano Tanzania bara, wao ndio utaiona zaidi kwa sababu imezungukwa na zile nchi ambazo ni landlocked countries ambazo zinapitishia bidhaa zake katika bandari ya Dar es Salaam. Na kwa Zanzibar inaweza ikawezekana zikaonekana hizo bidhaa, lakini sio kwamba zinaenda Zanzibar, kwa sababu vyombo vinavyobeba vinabeba volume kubwa, na bidhaa labda mzigo ambao unakuja Zanzibar, ile meli inakuwa imebeba na bidhaa za nchi zingine, labda hasa kwa upande huu inaweza ikawa Kenya. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanasema tunaweka mzigo wetu hapa, lakini destination ni wapi? Kenya. Kwa hiyo hutauona hapa, itakuwa rekodi kama transit goods inayopita tu. Re-export ni kila ambacho kimefika hapa halafu kikachukuliwa kwa re-exported nchi nyingine.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.